Maarufu Daktari Mugo wa Wairimu amehukumiwa kifungo cha miaka 29 na miezi 6 gerezani. Hii ni baada ya kupatikana na makosa 10 ya kuwa daktari bandia, kuendesha shughuli za matibabu haramu bila leseni na kutumia dawa za kuwalaza wateja wake kwa nia ya kuwabaka. Kulingana na hakimu mkuu Wendy Muchemi, Ndichu ni tishio kubwa kwa jamii na anapaswa kupata adhabu anayostahili. Moses Okech anatufungulia taarifa zetu za LookUPTaarifa.
For the other one, the 22 years start running today.
Baada ya mahakama ya Milimani mbele ya hakimu mkuu Wendy Muchemi kuahirisha kesi dhidi ya daktari bandia Mugo wa Wairimu ambaye aliomba mahakama impe muda zaidi hadi tarehe 21 Novemba, wakati wake ulikuwa umewadia.
And that is the impression that was created by the prosecution all through.
Kwenye kesi hiyo leo, Mugo alianza kwa kusafisha jina lake kutoka katika orodha ya madaktari bandia ambao hawajasoma.
Your Honor, I cannot be able to finish this without saying something about my academic background, my academic and professional background. When I finished my Form 4 in 1994, I gained admission to the University of Nairobi College of Health Sciences, which I joined in 28th of October 1996, Your Honor.
Mugo aidha aliongeza kuwa alikuwa mwanafunzi mwadilifu na hakuwahi kukosa kuhudhuria mafunzo yake darasani kabla ya kufaulu na kuhitimu kama daktari.
Your Honor, I attended all the courses of instruction, lectures, ward rounds. In the year 2000, I sat for my final university qualifying exam, which I finished on the 11th of August, the year 2000, Your Honor. I successfully graduated during the 29th Congregation for the Award of Degrees and Conferment of Diplomas of the University of Nairobi.
Kwenye kesi ya kutetea elimu yake, aliweka paruanja mbele ya mahakama kuwa jitihada za kutafuta fedha za kufadhili masomo yake hazikuwa rahisi kabla ya kupokea usaidizi kutoka shirika la HELB.
Yes, I faced criminal charges, and that is unfortunate. I have been convicted in some of them. But one fact that cannot be negated by anything else and remains a fact is that I finished my university, I graduated.
Mugo amepatikana na makosa 10 ikiwemo kuwapa wateja wake dawa za kuwapambaza kwa makusudi ya kuwabaka ambayo ilipelekea kujulikana kwa siri yake. Pia akidaiwa kuwa hajasoma, aliwaajiri wahudumu ambao kisomo chao kilikuwa duni. Kando na hayo, mahakama ilitaja kuwa hana leseni na kliniki aliyokuwa akiiendesha haikusajiliwa. Na kando na elimu aliyosema alipata Mugo, ushahidi uliotolewa na mahakama ulionyesha kuwa alitumia ujuzi wake wa masomo kwa njia isiyofaa.
I think in the trial and also in the judgment, that is why I felt, I know we are not giving evidence, it's just part of mitigation, and I think.
But what is of grave concern to this court is how he opted to use or utilize his acquired skills that he attained at the University of Nairobi.
Mugo akiwa onyo kwa madaktari wengine bandia wanaendelesha shughuli zisizo halali, atatumika kifungo cha miaka 29 gerezani. Moses Okech, LookUPTV.
Speak that for many.